Wachokonozi.
Oh. Eh?
Umeona bwana?
Ehe, naam.
Mwanasiasa ndiye wametengeneza hiyo purpose kwamba njoeni muoneshe kama mnaniunga mkono.
Mkono.
Umeona? Lakini si kweli kwamba wananchi wanataka kwenda kwenye kampeni. Wangekuwa wanataka wasingekuwa wanabebwa na mabasi
Na unapewa matisheti.
kwa vyama tofauti tofauti.
Kuna wanapigwa matisheti.
Wala wasingekuwa wanapita wanatangaza na magari wanahamasisha waende.
Kwani kanisani watu wanahamasishwa?
Hospitali watu wanahamasishwa. Mbona sioni magari yanapita kwa jamani njoeni mkapime afya.
Hapana.
Mbona hayapiti? Kwa hiyo ile ni katika political psychology, ule ni mchezo wa kumanipulate mpiga kura ambaye hana akili timamu. Mimi siwezi kuja kusikiliza kwa sababu kama chama chako ni cha kisasa tayari mna website, malengo yenu tulishayaona kule, unakuja kusema nini kipya?
Au labda mtandaoni kule mna chaneli zenu YouTube huko.
Hasa katika ulimwengu wa sasa mtu hatakiwi kwenda kwenye kampeni. Mwanasiasa anatakiwa akae kwenye chaneli yake, aeleze mambo yake, wananchi wa decide.
Wananchi wafuatilie.
Otherwise ni political drama, kwa sababu nchi za wenzetu wanafanya political drama, kwa hiyo na sisi huku tumekopi, ni political drama, manipulation, kumanipulate watu ili kuwaonesha watu kwamba jamani, hatujaingia madarakani kwa kutaka, kuna watu wanaotuunga mkono.
Naam, naam.
Sasa mimi nacho hate ni hiyo manipulation ambao wanafanyiwa hususan watu kama vijana na wanawake. Umeona?
Sasa lakini
Vijana wako manipulated, wanajazwa vitu. Mfano vyama vyetu vya upinzani nchi hii vinajaza vijana chuki badala ya kujaza vijana akili.
Kwamba kuchukia chama tawala.
Chukia chama tawala, chukia wanatuibia. Lakini mbona mtuambii kwamba nyewe wenyewe tunawachagua, mnaenda kutuwekea kodi? Kitu kimoja kina kodi 10. Nimesema parking ni kodi, barabarani utaenda speed utalipa, gari yenyewe unalipia kodi, gari unalipia leseni, umelipa leseni. Haya, kodi ya nne hiyo. Mafuta unaenda kununua leseni, nikienda kununua inani kodi, nikienda kununua oili kodi, nikinunua spare kodi.
Kodi. Kodi. Kodi.
Si umenipata? Nikienda kao shule na analipa kodi, kwa mimi namlipa tena kodi yake, kodi ya nane hiyo.
Kwa kitu cha item moja.
Nikinunua tairi kodi, kodi ya tisa hiyo. Kila kitu kina kodi hapo. Alafu bado kuna kodi ambayo tunalipa kwa ajili ya barabara, kodi 10, karibu 10 na kitu. Lakini ni mwanasiasa yule yule upinzani anayeniambia serikali inatuibia, ila yuko kule kule bungeni na yeye anaenda kutunga sheria ambazo zinatuibia ili wenyewe waendelee. Hasa kwa sababu vijana wengi wa Kitanzania they don't use their minds. Unaona? Unajua ni shida sana kutumia akili. Watu wengi wanaweza kutumia emotions.
Emotions.
Umeona?
Sio akili.
Ehe. Kwa hiyo wakisha kuwa manipulated, tunaibiwa, waondoke madarakani. Swali, wewe ukiingia madarakani utafanya biashara gani ili si tusilipe kodi nyingi? That's a question to ask. Sawa. Hawa waliopo waondoke, wanatuibia. Wewe tukikupa nafasi, nchi itafanya biashara gani ili si tusiendelee kupata mzigo wa kodi?
Sababu ukiangalia kwenye umeme huku TANESCO wanakata kodi, kodi ya majengo sio kupitia TANESCO.
Yeah. Vocha kodi. Lakini wanasiasa wale wale wako kule, lakini mbona hawatuambii mikakati yao?
Na watetei.
Kwamba si jamani, tukiingia tutakuja na plani yetu, nchi itakuwa inafanya biashara fulani, kwa hiyo tutawapunguzia wananchi mzigo wa kodi kwa nchi kufanya biashara inayozalisha.
Lakini kuna resource ambazo zipo, kuna mlima Kilimanjaro, kuna mbuga za wanyama, kuna madini.
Yes.
Kwa nini serikali isikusanye kodi kwenye natural resource kubwa? Kuna utalii kule. Kwa nini iumize wananchi huku chini?
Mimi sidhani kama inaumiza, sioni kama inaumiza wananchi.
Ila issue ni viongozi.
Ni wananchi wenyewe hawaoni kama wanaumia. Unajua, tukiwa tunakuibia huku tunakutekenya, huwezi kusikia maumivu. Umenipata? Na mwingine naye anakupromise kukuletea mambo mazuri, naye anakuibia huku anakutekenya, hawezi kukuambia, anakumanipulate.
Anakumanipulate.
Kwa sababu kama anataka awe mambo mazuri, kwa nini tena umpigie kura alafu uende uilinde? Kwa nini asihamasishe watu wabadilishe mfumo wa huo uchaguzi? Kwa nini anahamasisha sisi tulinde kura?
Yeah.
Alafu kwa nini hatuhamasishe sisi kuchukia nchi yetu kwamba tunaibiwa? Sawa, tunaibiwa, tuoneshe ni jinsi gani hatuwezi kuibiwa.
Kwamba wewe si ni kiongozi, tuoneshe.
Yes, show us. Tuoneshe namna tunavyoibiwa, alafu tuoneshe namna ambavyo hatuwezi kuibiwa. Alafu tuoneshe namna ambavyo tunaweza kuchukua hatua. Tutasema wewe kweli ni mwanasiasa unakuja na mapinduzi.
Naam, naam.
Otherwise challenge ni ile ile.
Anayetubembeleza na anayetufokea wote wanafanya kazi moja. Kwa hiyo ndio maana nasema wapiga kura wa nchi hii au wa nchi zetu za Kiafrika hawana akili. The same thing umeona Kenya. Vijana wameandamana, sio wanadai haki zao and so forth, lakini wamechezewa drama ya kisiasa, biashara imeisha.
Imepita hivi.
Yes. Kwa hiyo wapiga kura wengi hususan vijana hawana akili, hawatumii akili nyakati za uchaguzi.
Sasa wafanyeje? What to do?
Waanze kuwa na akili. Cha kwanza nimewaambia, huna sababu ya ni ku question everything.
Msingi wa kuwa na akili ni upi?
Kila kitu lazima uulize beyond. Why?
Okay.
Why so, why not?
Kwa nini tuende kwenye kampeni? Why?
Kwa nini tuje kwenye kampeni kukusikiliza?
Kwa nini tupige kura? Why?
Kwanza kwa nini tuje kwenye kampeni kukusikiliza?
Why? Na wakati huo muda ambao tunakusikiliza tumeacha kazi ngapi za kuingiza uchumi?
Tumeacha kazi zingine, yes.
Za kuingiza pesa.
Alafu kwa nini tukikupigia kura unatuambia tuzilinde?
Why?
Wakati sisi umeshatuambia uchaguzi umeandaliwa na tume ya uchaguzi. Baadaye unasema unatuibia. Sasa kama wanakuibia, kwa nini hukutuambia tusije kupiga kura? Na kwa nini hukujitoa? Kwa nini unaenda kushiriki sehemu ya wezi? Maana unaposhiriki sehemu ya wezi, we mwenyewe ni mwizi.
Wewe ni mwizi.
Si ndio bwana?
Ingebidi uchaguzi usifanyike kabisa. Uchaguzi usifanyike
Ujitoe, usishiriki.
kwenye seko ya wezi.
Usishiriki na wezi. Umenipata? Usikae na wezi. Sasa haiwezekani ukae na wezi afu baadaye utuambie tu wananiibia. Ulienda kufanya nini?
Hapo umechemka.
Ungetoka. Kwa vijana wanatakiwa kuquestion, alafu vijana wanatakiwa waanze kuacha kutumika. Wanatakiwa waanze kujitumia wao wenyewe, wasitumike na wanasiasa. Maana haiwezekani mwanaume mzima unavalishwa t-shirt, unalipwa na 3,000, unapewa na kiroba, unaenda kupiga kelele kwenye kampeni. Huna kazi nyingine labda kwa sababu vijana wengi wa nchi wako desperate, hawajui destiny zao, hawana dreams, malezi yao ni duni.
Hawana vision.
Kwa hiyo ndio maana wana muda wa kupoteza, hawajui thamani ya muda kwenye maisha.
Okay.
Wachokonozi.